Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Jitihada Online TV. Hii ni sehemu nyingine ya 14 ya simulizi inayoitwa Mkasa wa Jini Mtoa Pesa. Ukumbuke ya kwamba tunapeana simulizi hizi na mfano wake na zingine, ikiwa lengo kubwa ni kufundishana kunako namna na staili ya maisha tunayoishi, lakini vile vile ni kupeana burudani itokamanayo na viini vya stori na mafunzo ndani yake. Simulizi ya Mkasa wa Jini Mtoa Pesa hii ikiwa ni sehemu ya 14. Tukumbuke ya kwamba simulizi hii inamuhusu kijana anaitwa Almasi, kijana ambaye mwanzoni mwa historia ya maisha yake, kwa wale waliofuatilia kutoka episode ya kwanza, waliona ni kijana alikuwa akiishi maisha yalikuwa akimuhuzunisha kutokana na tatizo ambalo alikuwa nalo mwilini mwake, na tatizo lenyewe ni tatizo la kuota ndoto ya kufanya jimai au tendo la ndoa. Kijana Almasi alihangaika kwa wataalamu kuweza kutafuta jinsi gani anaweza kulitoa tatizo hilo la kuota ndoto ya kuwa anafanya mapenzi na mwanamke mrembo sana. Lakini historia inatuambia wakati Almasi akihangaika hivyo, ndipo ambapo alipokuja kuambiwa ya kwamba yeye anaye jini mtoa pesa, jini ambaye anaweza kumpatia Almasi utajiri. Ndipo Almasi alipoanza kuhangaika sasa na hatimaye kuweka uhusiano na majini. Akatembea na kuonana na majini na akawa sasa hawaogopi tena majini. Katika episodi zilizopita tuliona namna gani Almasi aliweza kwenda ujinini mara kwa mara, zaidi ya mara moja, lakini lengo lake kubwa Almasi ikiwa ni kuweza kupata mali. Katika episodi ya 13 tulishia sehemu ambayo Almasi alikuwa ufukweni ameachwa na jini aliyoitwa Nairun, na hii ni safari ambayo Almasi alitoka ujinini. Katika sehemu ya 13 pia tuliona kuwa Almasi alipofika ujinini alikutana na wazee waliompatia masharti ili aweze kupata utajiri. Lakini pia sehemu ya 13 ikaendelea kutuonyesha ya kwamba hatimaye Almasi akakutana na mtoto wa mfalme katika koo za Maimuna za majini, na hatimaye mtoto yule wa kike kutoka katika ufalme ule wa Maimuna Nikahi, yani ukoo wa majini wa tabaka hilo, hatimaye akakutana naye jini huyo ambaye tulimfahamu kwa jina la Shemshish. Baada ya kukutana na jini Shemshisha, jini yule Shemshisha alimpa masharti mawili tu, na sharti la kwanza ambalo Almasi alilolikubali ni kuwa na mahusiano na jini Shemshisha. Sehemu ya 13 pia ilituonyesha namna gani jini huyo wa kike alivyoweza kumpa Almasi jiwe kubwa lenye thamani lenye uzito wa kilo 11, akimwambia kuwa ni jiwe la thamani atakaloliuza duniani litamletea maelfu ya pesa na kumfanya akawa tajiri. Hatimaye tuliona namna gani kijana Almasi alivyoweza kupanda chombo maalum na jini Nairun na kuelekea mpaka katika kasri kubwa la kuhifadhia mali za majini. Alipofika huko aliweza kuchukua jiwe kwa jinsi alivyokabidhiwa na jini Nairun na kuondoka nalo mpaka uraiani. Ndipo sehemu ya 13 tukaishia sehemu ambayo Almasi alikwisha kufika ufukweni, yani ametoka ujinini. Jini Nairuni akamwaga na kurudi, kisha akamwacha Almasi huku akimpa maagizo awe makini katika utumiaji wa mali hizo. Huo ulikuwa ni mwisho wa sehemu ya 13, ambapo sasa tunataka kujua, je, nini kiliendelea baada ya Almasi kutoka ujinini na lile jiwe lenye thamani. Ukumbuke kwamba huu ni mkasa wa jini mtoa pesa, na hii ni Jitihada Online TV. Kama bado hujasubscribe na kushauri subscribe sasa, penye maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama nyeusi ya kengele. Msimulaji wako ni mimi Dr. of Divinity. Jina langu naitwa Dr. Hudhud. Unaweza kunipata kwa maswali, hoja na rai kwa nambari za simu za 0657 990 471. Tusonge mbele na sehemu ya 14 ya simulizi hii. Bila shaka umekwisha nielewa. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nami, tunaweza kusonga mbele. Tafuta sehemu zilizopita utaziona. Almasi akabeba jiwe lake akiwa ufukweni, mara anakutana na wavuvi, lakini kwa kuwa jiwe lile alilibeba kwenye mfuko wa ngozi aliyotoka nao ujinini, basi hakuna hata mmoja ambaye aliweza kuhisi pengine Almasi alikuwa amebeba kitu cha thamani zaidi. Ingawa Almasi mwenyewe hakujua uthamani zaidi wa jiwe lile, ili mradi tu aliamini, kwa sababu ni majini ndio waliomwambia, akajua lolote linaweza kutokea. Jiwe lile halikuwa la kawaida, ndugu mpenzi msikilizaji, maana yake ilikuwa ni madini yenye thamani kubwa mno ametoka nayo jinini Almasi. Almasi alipishana na watu wengi sana pale ufukweni, lakini hali ya kuwa wale watu hawakujua Almasi kabeba kitu gani. Wavuvi hawakujua kama Almasi kabeba jiwe lenye thamani kubwa, walidhani labda amebeba samaki tu, lakini Almasi ndiye aliyejua alikuwa amebeba kitu gani. Safari ya Almasi ya kutafuta njia itakayomtoa mpaka barabarani ilianza, lakini wakati Almasi anajitahidi kuangaza njia ili aweze kufika barabarani, aangalie usafiri utakaoweza na kumfanikishia kumpeleka nyumbani, mara Almasi akakutana na watu watatu wakiwa mbele yake. Watu wale wamevalia mavazi ya tofauti kabisa, kana kwamba ni watu wa mataifa ya mbali, lakini watu wale sura zao zilionekana kutisha kwa kiasi fulani. Wakamzuia Almasi njia. Almasi akasimama na mzigo wake mgongoni, kisha akawa anawatizama aangalie, je, watu hawa wamekusudia nini? Ingawa hata sura zao pia hazikuwa sura za kuvutia wala kupendeza. Wakati Almasi akizidi kuwatizama watu wale, mara mmoja kati yao akaja na kumziba Almasi macho kwa mikono yake. Almasi akahisi kama analewa, lakini ghafla akapoteza fahamu pale pale. Muda mchache baadaye, Almasi aliposhtuka alijikuta yuko ndani ya pango la ajabu sana. Almasi aliangaza huku na huku ajue kama yuko mahala gani, lakini ndipo alipogundua ya kwamba huenda yupo ndani ya shimo au yupo ndani ya pango lililo baya na pango lenye kutisha. Zaidi ya yote, Almasi alikuwa akisikia sauti na miluzi ya ajabu, kana kwamba kuna viumbe wanaotisha na sauti zao. Almasi alipofungua macho yake vizuri, ndipo alianza kuona viumbe mbali mbali. Hapo sasa Almasi aliona viumbe wengine wakiwa wanaelea hewani, wengine sura zao zilikuwa zinaogopesha mno. Kelele za ajabu zilimtisha Almasi. Hakika mazingira yalikuwa ya kutisha mno. Mara vikaja viumbe vingine vya ajabu mno, huku wakimtisha Almasi, wakimsogelea karibu na kumtishia Almasi. Almasi akawa anajisemea moyoni mwake yeye mwenyewe, sasa hapa ndo nimekutana na majini kabisa wenye maumbile halisi ya majini tena yenye kutisha mno. E Mungu nisaidie mie mja wako na kufa mie muda si mrefu hapa. Almasi akawa analalamika moyoni mwake, akawa anaamua kutubia madhambi yake yote aliyoyafanya. Almasi akaanza kujutia kwa madhambi aliyokuwa akiyafanya duniani baada ya kuona sasa anakwenda kufa, maana mahala alipo sio eneo salama na anachokiona ni kitu cha kutisha au ni viumbe wa kutisha. Dalili za kufa kwa Almasi zilijionyesha karibu kabisa. Lakini wakati Almasi anazidi kushangaa, mara kikatokea kimbunga kikali Kikamtupa Almasi pembeni. Almasi alipotupwa na kile kimbunga pembeni, alijigongeza katika jiwe moja, akaanza kuhisi kizunguzungu. Mara mbele yake Almasi akamwona kiumbe anatisha sana. Yule kiumbe alikuwa anatokwa na damu mdomoni, kana kwamba ni mtu alikunywa damu. Sasa ikawa inamwagika mdomoni mwake. Lakini katika mkono wake wa kulia kiumbe yule alikuwa na sururu ya chuma mkononi mwake. Almasi akajisemea mwenyewe, haya sasa, bila shaka huyu ndo Israeli amekuja kuchukua roho yangu na kufa mie, na kufa mie. Wakati Almasi akijisemea hivyo na kutetemeka, mara ghafla akaja mkuu wa mashetani. Sasa akawa anazungumza, lakini lugha ambayo Almasi hakuielewa kabisa. Mara wale mashetani wenye sura za kutisha na za kuogopesha walipogundua kuwa Almasi haelewi, mmoja kati yao akasogea akaanza kuongea kwa Kiswahili, na sasa Almasi alikuwa akimsikia vizuri kabisa na kumwelewa, ingawa sauti yake ilikuwa pia inatisha.
Binadamu mnapaswa kuishi kwa kutumia nguvu, sio kupata mali kirahisi. Tena unapita katikati ya mipaka yetu ukiwa na mali. Mali hizo ni za kwetu. Ili jiwe la thamani haliwezi kuwafikia binadamu, ni la kwetu sisi.
Baada ya kuzungumza hayo, mara majini wote wakaanza kucheka, wakimcheka Almasi. Mara wakaja mashetani wawili wakamchukua Almasi na kuanza kutoka naye nje ya pango, wakamtupa nje. Mara Almasi akajikuta yupo pale ufukweni, akigeuka nyuma pango halioni. Almasi akajilaumu sana, maana hata jiwe la thamani alilotoka nalo ujinini limechukuliwa na wale mashetani. Almasi hakuwa na jinsi. Wakati huo aliamua kuondoka zake na kuelekea nyumbani, safari yake ikiwa imerejea patupu pasina zawadi aliyotoka nayo ujinini. Almasi akiwa chumbani kwake na mawazo sana, maana alishaona wazi kuwa anakutana na utajiri, lakini sasa kila kitu kimepotea. Alipofika nyumbani akaingia chumbani kwake, mara akamkuta jini Shemshisha yupo ndani kwake. Almasi akamwambia, umefikaje hapa na umepajuaje hapa kwangu?
Ah, Almasi, umesahau kuwa mimi ni nani? Na nilishakwambia kuwa nalikuwa mwilini mwako kwa muda wa miaka 4 na kufahamu vyema Almasi.
Almasi akashusha pumzi, kisha akasema, ona sasa, hata zawadi ulionipa nimenyang'anywa na majini wenzenu. Wakati Almasi anayasema hayo, Shemshisha akasimama, kisha akamsogelea Almasi akamwambia.
Wale majini ni waovu sana, ni wezi wale waliokuwa wamekukamata.
Almasi akamwambia, majini wote ni waovu, ni mashetani kwa ninavyojua mimi. Shemshisha aliposikia Almasi akiongea hivyo, akaamua kumwambia.
Unajua sisi majini tupo makabila na mataifa tofauti kama mlivyo ninyi binadamu, yaani tupo matabaka matabaka.
Almasi aliposikia maneno hayo alikaa, kisha akamwambia, ninatamani kujua mambo kadhaa kuhusu majini. Je, unaweza kunifahamisha hasa tofauti yenu na sisi? Ni kama Almasi alishasahau kuhusu jiwe la thamani, akaanza kutaka kujua kuhusu majini. Hapo sasa Shemshisha Akakaa karibu na Almasi kisha akamwambia.
Almasi, kwa sasa cha msingi ni kuhakikisha unarejeshewa jiwe lako kwanza.
Hapo Almasi baada ya kusikia hivyo akadakia, ehe, sawa, sasa kaniletee basi, wewe si jini unaweza kufanya chochote.
Wale ni wezi. Sasa ili ufalme wetu kapambane nao, ni lazima wewe Almasi uwe muhimu kwetu katika ufalme wetu.
Sasa mimi nitakuwaje muhimu kwenu na hali mimi sio jini kama ninyi? Wakati Almasi amezungumza vile kumhoji ya kwamba yeye sio jini anawezaje kuwa muhimu kwao, ndipo sasa yule jini akamwambia Almasi.
Almasi, tukafunge ndoa, alafu ukiwa mume wangu naweza kuliamrisha jeshi la baba yangu wakapigane na kulikomboa jiwe lako, na hapo Almasi utakuwa na maisha mazuri sana, kwa sababu tutakuwa mke na mume, na baba yangu atakubali kufanya chochote kile, sawa?
Almasi akamtizama vizuri jini Shemshisha ambaye anamwambia kuwa wafunge ndoa ili Almasi aweze kupata mali aliyohitaji. Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi hizi za kusisimua, sina budi kukuacha pale kwa siku ya leo, na nikuombe tu kuwa na subira, tuangalie katika episodi inayokuja. Je, nini mwisho wa Almasi? Alifanikiwa kupata jiwe lake? Je, walifunga ndoa na vipi yalikuwa maisha yao? Na imekuwaje kuhusiana na jiwe, biashara yake Almasi na fikra zake Almasi? Tuishie hapa. Doctor of Divinity ulikuwa pamoja nami. Jina langu ni Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ni 0657 990 471. Leo ninakuletea simulizi hii nikiwa katika mji wa Mwanza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.